Kwa sasa karibu sana, niko naye Patience Lesotho. Karibu sana kwenye kipindi. Sijui kama nimepata jina lako sawa, samahani. Karibu sana dada kwenye kipindi.
Asante.
Uko tayari kuja hewa na kuona umependeza. Karibu sana hewani. Nimeweza kuona story yako by the way. Patience Dositha, samahani, sio Lesotho, Dositha, Patience Dositha. Patience,
Yes.
ilikuwaje kutoka nyumbani Kongo umefikaje Kenya? Ilikuwaje?
Okay. Majina ni Dositha Patience. Nilizaliwa Congo 1997. Nilikuwa na mom and dad, but in 1997 kulikuwa na vita Congo. So itabidi tu wazazi wangu wakufia hapo.
Wazazi wote wawili?
Yeah, okay, I'm not sure if dad is alive or alikufanga, but mwenye aliniambia hii story ni mwenye alinilea, shosho ya mwenye alinilea, mama ya mwenye alinilea. Kuna vile viti na kuanga watu wamelala hapo, wamekufa. Watu wakipitanga, baba yangu alikuanga hapo kama amenilalia, but nimekatwa mkono na natoka damu sana.
Ulikuwa na umri gani vita vikitokea?
Miezi 3.
Wow.
Yeah.
Okay.
So nilikuwa nalia sana. Vile watu wanakimbia wakipita mbele ya my dad, akashika mmoja mguu before akufe. Kamwambia, please can you help me? Naweza saidia mtoto wangu. Umchukue tu uende na yeye. Huyo mama alikuwa na watoto wengine na bwana yake. Bwana akamwambia, unajua tumeacha wauaji nyuma yetu, wanatukimbiza, nyumba zimechomwa na nini. Haka katoto naona kakuna ni kadogo sana na kanalia. So hakuna mahali tutaweza kujificha tuweze kukasaidia. Lazima ama tutajificha katapiga nduru, tushikwe na tuuliwe. Fadhili tukuache hapa, kama Mungu anataka kukasaidia atakasaidia tu. But mapenzi ya mzazi ya mama ni mama tu. Akasema mimi siwezi nikaacha mtoto mdogo hivi hapa analia na naona bado ako hai na wazazi wake. Naona hata babake ndiye ananiomba usaidizi na ako karibu kukufa. So itabidi mama nichukue, but kunichukua kwake aligombana na bwana yake kidogo. Na ni kama hakuelewa vile bwana yake alimwambia. So akanichukua tukaenda kufika mbele kidogo kulingana na uchungu yenye mtoto alikuwa nayo wa 3 month na anatoka damu sana. Oh, mama alitoa kitambaa yenye kwa amewekwa kwa kichwa akanifunga mkono ndio nisiendelee kutoka damu. Tukaenda kufika mbele, hatukukaa sana. Wauaji wakakuja wenye walikuwa wanafanya hizo vita sasa, wakakuja kutufuata mahali tulikuwa. Nilikuwa nimenyamaza kidogo, so wakajificha for a while. But sijui kunaendanga aje. Vile tu hao wauaji walifikanga hapa ndio nipiga nduru sana. Wakasikia katoto kanalia, wanakuja wakisikia ka voice kama mtoto. Wanaambia mtoke hapo, mtoke hapo, mkuje. Mkikataa kutoka hapo tutawachomea ndani, mkuje. So itabidi mbaba ajipeane yeye. Nasema nyinyi tu muende. Wewe endelea kukimbia na watoto. Mimi yeye akaenda akajipeana kwa watu. Hatujui kama alikufanga kama hakukufanga, but kulingana na watu vile walikuwa wengi, huyo mama hakuwa na hope kama atarudi. But kwa hivyo watoto wake walikuwa wakubwa, ni wale watoto kwa wanajua kutembea, kuongea, wanaona kila kitu kina happen. Wanalia wanasema usiende, usiende. Hapa afadhali tupeane mtoto but daddy akuje tuende na yeye. Huo mama akakataa na huo baba akasema huo mtoto mmechukua kulingana na jina yenye baba yake amempea Patience, aitwe hivyo. She's very patient. Mumchukue na muende na yeye. Sisi tukaendelea, yeye akabaki. So tulifikanga Rwanda. Tukaishi hapo mahali kunaitwa Gisenyi Town, Rubavu District. Tukaishi hapo. Akanilea pole pole. Yes, hakuwa anaweza kunipeleka hospital kama you see, ni mkimbizi, yes. Hana hiyo usaidizi mwenyewe, hajui ataanzia wapi. Akajaribu tu vile ataweza.
Nikapelekwa hospital na nikatibiwa. Nikaanza kuwa mkubwa. But maisha hapo ilikuwa ngumu. Yeah, she loves me. Alikuwa ananipenda sana.
Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu na mi wanne sasa.
Okay.
Alikuwa ananipenda sana.
Sasa baba hakuwahi rudi.
Hakuwahi rudi. Yeah, alikuwa ananipenda sana. But nilikuwa mtoto mdogo na vile mama anaambia chukua sister yako, beba sister yako kidogo. Au wengine alikuwa anakataa. Hawataki kunibeba, hata hawataki kuniona. Nimewekwa tu mahali nimefungiwa because mama ako busy akitafuta school fees ya hao wengine na bado mimi niko hapo. So anang'ang'ana tu vile ataweza. But hao watoto walikuwa na shosho yao. Walikuwa na shosho. So nilikuwa nadhani mimi na shosho yangu. Sikuwa najua hapo niliadoptiwa. Hata kitu ya kwanza nilifanya niliwaambia mtu mwenye ataambia Patience kama yeye sio mtoto wangu, nitamfukuza kwa hii nyumba aende na nibaki na Patience. So aliwakataza kabisa. Na msiambie mtu wa nje wowote. Hiyo ikuwe secret yetu. Mwenye kuwa anajua tu ni shosho yao na hiyo family. So nikakuwa mkubwa.
Na unaona malezi yalikuwa vipi yeye akiwa mama ambaye alikupata kwa katika makimbizi, malezi yalikuwa vipi pale nyumbani? Watoto unaona watoto wengine wamekukataa, yeye mama mwenyewe alikuwa na kutreat vipi?
Alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda hata sometime nasema maybe because I am last born. Unajua last born wanapenda sana ndio wasikuwe na shida yoyote. Tena mimi nilikuwa napenda kugonjeka sana because juu ya mkono. So nasema maybe I am last born. Sikuwa na ile roho ya kuniambia hapa si kwetu. Kitu yenye ilikuwa inaniambia hapa sio kwetu ni vile wale watoto walikuwa wananitreat. Hawakuwa wananipenda. Nikaanza shule, kuanza shule kwanza ilikuwa ngumu because nilipelekwa shule akasema huyu ako na mkono mmoja hawezi kaweza kuandika. Na nilianza nikiwa mtoto mdogo vile tu wengine wanaenda shule na wafuata nyuma. But akawambia tu give her a chance. Let's just try. Hata kama ni mlemavu haimaanishi anaenda kukaa kwa nyumba, tumfungie kwa nyumba. Lazima kuna kitu anajua. Nikapewa peni nikaanza kuandika kwa ni mtu mwenye alikuwa ananipea courage, ni mtu mwenye alikuwa ananipea nguvu ya kufanya kitu. So kuna vile tulikuwa tunaenda shule, yeye akaenda kazi. Na akaambia sister yangu na mabrother yangu, mnangojea sister yenu muende mchukue shule. But hakuwa ananingoja. Nilikuwa primary class 1, class 2 hapo. Hakuwa ananingoja. Mpaka mimi nijiingize ndani ya wanafunzi ndio nifike home, ndio gari isinigonge ama nikuwe na shida yoyote. Ama nakaa shule mpaka huo mama atoke job jioni ndio anikujie. Tunafika home na wagombanisha, but hata kesho unaendelea hivyo. So nasema maybe wanaona ni ile wivu ya watoto juu mimi ni last born. So nilikuwa naambia mom, si uzae mtoto mwingine ndio na mimi wanipende. Na keep telling her like that. Akaniambia, mimi nataka ukuwe last born wangu because you are strong. Siku nilikuwa class 3 ndio niliulizwa jina baba yangu. So hapa nilikuwa nimeanza kuweza kujua majina ya wazazi. Shule nikaitishwa jina baba yangu. Nikamwambia mimi sijui jina babangu, itabidi niende niulize sister yangu.
Mama.
No, because sister yangu alikuwa kwa hiyo shule. Nikasema acha niende niulize sister yangu. Sister yangu kaniambia mimi sijui jina baba yako. Kamwambia kwani baba yangu na baba yako ni different? Kaniambia uende uulize mama yako, mimi sijui. So nikapewa ruhusa nikaenda home, nikauliza mom jina babangu ni nani. Akaniambia baba yako, sikuwa nimewahi muuliza mambo na baba kutoka nilikuwa mtoto mdogo. Nilikuwa class 3 ndio nilimuuliza. Akaniambia baba yako aliendanga kwa moon. So jina yake ni hii na hii. Sijui kama hiyo jina ni ya kweli ama ni ya uongo. Akaniandikia kwa karatasi. So unaona vile shule wanasemanga wewe you are a bastard. Vile tu watoto wanapenda kuchokozana.
Bastard.
Yeah, you are a bastard, you don't have a father. What? Nikamwambia mimi baba yangu ako moon. Atakuja na atakuja na pesa. Unaona hiyo kuwa na nguvu, mama alinidanganya. Nikaona masista sister yangu na mabrother yangu hawanipendi. So siku moja kuna vile watoto wanapigana kwa nyumba, maybe wamekosana juu ya food.
So tulikuwa tunakula cane sugar na kila mtu ako na kisu. So juu mimi niko na mkono mmoja, sijui kujikatia vizuri, kukata hiyo cane sugar. Nikaambia sister yangu, si unisaidie. Akanisaidia, but akakula kubwa, akanipea kadogo. Na ni yangu. Nikamwambia sasa mbona? Si akanislap. Kunislap, mimi nilikuwa na mwili kubwa kumuliko na nilikuwa na nguvu sana, ni vile sikuwa napenda kupigana. Kunislap nikasikia uchungu na mimi nikamdunga kisu. Kumdunga kisu na yeye akanidunga kisu.
What?
I think hapa hivi.
Mlikuwa mnadungana kisu wapi?
Yeah, alinidunga kisu na mimi nikamdunga. Mimi ndio alinidunga sana because mimi nitoka damu sana na akanidunga mahali pabaya karibu na jicho. Ikabidi sasa mama akuje na mchape sana. Mwambie mtarudi kugusa mtoto wangu, mtajua hamjui. So kuna vile mtoto mkubwa anasemanga ile ya hataki kutoa, akasema hata si mtoto wetu. Napiga sister yetu na huo hata si mtoto wetu. Sister yangu alikasirika akaniambia, wewe tu unakuja kutupea mashida, ulileta baba yetu akufe. Wewe si wetu.
So kupitia vita vyako na dadako ndio uliweza kujua kwamba wewe si wa hiyo familia.
Yeah, hivyo tu vile nilipigana sister yangu ndiye aliniambia ukweli.
Okay.
Kaniambia wewe sio wetu na tulikuokota mahali. Baba yake alikuwa amekufa, mama yake alikuwa anataka na kuonesha design. Mama yako kama amekufa hivi, anakuonesha design. So mi sikuamini because mama wako hapa na namuona na najua ni mama yangu.
Yeah. Ya miaka yote.
Na hiyo miaka yote na kulingana vile ananipenda, sikuamini, kaacha tu. Hizo stories zikaishia hapo, but I think alimchapa, alisikia na akamchapa vile ile yenye hata wairudi kuniambia hivyo.
Kichapo chenyewe.
Tukasoma, actually nilikuwa shule, sikuwa napendwa. Sikuwa na ile damu ya kupendwa. Sijui kwa nini, because shule yetu mimi ndio nilikuwa mlemavu peke yangu. Wengine walikuwa wanapelekwa kwa mashule za walemavu, but mimi mamangu hakupenda nipelekwe kwa shule za walemavu. Alisema mtoto wangu najua anaweza, so acha asomee shule zingine kama watoto wengine.
Ilibidi ujifunze kuandika na mkono wako kushoto, eh?
Yeah.
Okay.
So nilikuwa class 3, unaona tutoto kwa class 3, class 4 tunakuanga na tu boyfriend na tu girlfriend. Napata mtu amekuandikia kareta, mimi sipati mtu akuniandikia leta. Na naona wengine wanaenda ru, wanasoma tukaratasi, wanachekea huko, nasema hai, mimi kwani siwezi nikapata ka boyfriend? Why? Kuna nikasema sijui ni nini naweza fanya ndio niweze kupendwa. Nikaenda nikauliza mama yangu. Kamuuliza nataka kupendwa, naweza fanya nini? Kaniambia ukitaka kupenda, work hard, be the first student kwa hiyo shule yenu. Ukikuwa the first student utakuwa celeb. Ukiwa celeb famous, kila mtu sasa atakujua, kila mtu atakupenda, na wale wenye hata uhitaji watakupenda. Nikamwambia, are you sure? Akasema yes. Nilijipea muda, nikasema lazima sasa nikuwe the first student. Okay, sitaki kufikisha 100%, atasema nimekopi exam, but acha nifikishe 90, 99% marks kwa shule mzima. Mimi ndo nitakuwa naitwa wa kwanza na mimi nitakuwa napewa zawadi. Nilifanya hivyo, nilisoma na bidii. Nikasema lazima nishinde. Actually nilikuwa naitwa every term, naitwa Patience Dositha, first student, yeye ndio kuna marks kubwa. Napewa zawadi. Sasa naona wanafunzi wameanza kunipenda, walimu wako na nguvu na mimi. Nikasema okay, basi kukuwa famous nditaleta nipendwe. But after hapo vile walimu waliona niko na hiyo nguvu na wakasema basi hii shule inaweza kubali walemavu wengine wakuje wasome kulingana na vile nilikuwa nafanya kazi poa. So nikaona walemavu wengine wameanza kuletwa pole pole, but hawapendwi kama vile mimi napendwa. Tena ikaleta, nikaona kwangu ni shida, na naulizwa nao wengine, kwani wewe wanakupenda? Sisi hawataki kukaa na sisi tukule pamoja, hawataki kutusaidia kuandika note, tutafanya nini?
Sasa unatengwa nyumbani na unatengwa pia shuleni.
Nana yeah.
Patience Dositha leo ndani ya kipindi akitusimulia stori yake jinsi ambavyo aliweza kuokotwa na kukabidhiwa kwa familia nyingine, maisha ilikuwa vipi na aliweza kufika vipi Kenya. In a very short while atakuwa anatusimulia stori yake. Iwapo lakini una swali, kama unipende jamani, jaribu kunipa raha kidogo tu nifurahi.
Hii ni Radio Jambo, bustani la MassaweJapanni na Fred, tuko pamoja. Monday, pongezi sana. Kuna mtu anazaa anaita mtoto wake Monday. Yaani kuna Monday, unajua ushasikia Hope, ukasikia June. Huwa kuna June, May. Kuna June, I know a June, I know a May. Sijui March. Ni May na June, si ndio eh? Yeah. Lakini sasa hapa kuna Monday. Okay. Monday, huwa kuna Sunday, lakini sijasikia Monday. Of all the days, Monday. Hey, hata sika Friday kataweza. Anyway, Monday, pongezi, wewe ndio mshindi wangu sasa hivi. Namba yako inaisha na 777. Takwenda kuwasiliana nawe nikupatie hela za kwako. Asiyefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu, ndilo jibu sawa. Wanasemaje? Mkono mtupu haufanywi nini? Siku zote. Yaani mpaka ubewe kitu bwana eh. Mkono mtupu haufanywi kitu gani? Nipe jibu lako sawa. Kumbuka unanitumia ujumbe kwa 40087 kwa nafasi ya kujishindia shilingi zako 10,000. Ni bure kutuma ujumbe wako 40087. Patience Dositha, mgeni wangu wa sasa hivi katika kitengo cha Ilikuwaje, na sasa hivi tulikuwa tunazungumzia tu maisha ya kwake, jinsi ambavyo kulikuwa na vita katika nchi yake Kongo akiwa na umri wa miezi 3. Baba akamshika mpita njia mguu na kumwambia, jamani, nakuomba nichukulie mtoto wangu, nenda ukamlee, na nampa jina la Patience. Hivyo ndivyo Patience aliweza kusimuliwa story na yule mama ambaye alikataa kupeana mtoto wake, akampoteza mume wake, lakini alikuwa amekwamilia, akasema kwamba this child I shall surely raise. Patience, imefika mahali sasa hivi uko mkubwa, umejua sasa kwamba hii sio familia yangu, ndugu zako mnapigana kwa sana. Ilikuwaje baadaye katika sasa ukubwa wako, umeshakuwa msichana mkubwa, umebalehe, ilikuwaje?
Okay, sasa vile nilimaliza primary nitoka nilikuwa the first student, nikapewa shule ya government, but sikuweza kuenda kusomea internal, kusoma nilikuwa boarding because ya ulemavu, singeweza kujifulia, kujifanyia kazi yoyote, na my mom hakuwa na hiyo uwezo ya kusema ataleta mfanyakazi kunifanyia hiyo kazi yote, so itabidi nipelekwe na private.
Mm. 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 Mm-hmm.
Nikasoma form 1, ya ilikuwa ngumu because kutafutia school fees za wengine na mimi pia sometimes ni hard. Then kama mama hayuko na sisi ndio tuko home, watanifanyisha kazi, watanioshesha vyombo, watanipea manguo yao wanifue, waseme panguza nyumba.
Mm.
Nawaambia kwa nini mimi sifanyi kazi, mimi ni last born.
Mm.
Nikisema hivyo nachapwa, wanasema ukisema mama akifika hapo useme kesho ataenda tena tukuchape hivyo hivyo tu. So itabidi ninyamanze, nikuwe nachapwa na ninyamanze.
Mm.
Nikafika form 5.
Mm.
Form 5 ndio mama wetu sasa aligonjeka, alikuwa mgonjwa sana, itabidi apelekwe hospital.
Pole.
Hiyo siku ni siku yenye sitawahi sahau kwa maisha yangu.
Mm. Mm. Ilikuwaje?
Mama aligonjeka sana na hatukuwa na ile uwezo kumpea hizo pesa apelekwe hospital poa nini, akapelekwa emergency, but ni kama time yake ilikuwa imefika, na bado mimi nilikuwa na understand no matter what I will be with her forever. Kulingana na ile mapitio nimepita na mandugu zangu, sikuwa nahitaji akufe. Tukaenda hospital, yes, tulikuwa tumekaa, kuna vile mnakaa kwa line, doctor akakuja, tulikuwa tunamtembelea every day, every day.
Mm. Mm.
Mi hata nilikuwa naenda shule morning napitia hapo, lazima nimuone ndio niende shule, nikitoka shule lazima nipitie hapo. So siku hiyo, siku ya mwisho yake tulikuwa tumeenda, ilikuwa weekend, Saturday masaa 8 hivi, tulikuwa tumekaa kwa line sisi wote. Doctor akakuja akasema, mama wenu amesema niite mwenye anaitwa Patience, anamtaka.
Mm.
Nikaenda tukaomba, kamwambia utapona tu, usijali, utapona tu.
Mm.
Akaniambia yes, nitapona na usikuwe na shida, na wakikuumiza utakuwa unaniambia, I will always be there for you.
Akaniambia, nikumbushe, ulisema unataka kukua nini? Unataka kufanya nini? Nikamwambia mi nataka kukua mtu famous and I just want to help another disability children wherever they are. Just want to help beggars, poor, vitu kama hizo. Kamwambia nataka kufungua organization kubwa ya kusaidia hao watu wote. But kwa hivyo I just want to be famous. Nataka dunia mzima inijue. Kaniambia, oh my God, unajua unaenda kukua hivyo. Hivyo tu vile umesema tu, vile umesema tu, you are going to be that. Na nikwambie, be patient to your siblings. Najua hawakupendi and you know the reason why they don't love you. Nikasema it's okay, now I understand. I am the last born, na wananipenda sana. So nawaelewa tu, sikuwa na ile ya kuweka roho ngumu nini. Kaniambia Patience nakupenda, but kulingana vile namuona, nikamwambia na mbona unanipea blessing kama zile movie za Nigeria. Because tulikuwa tunapenda kuwatch movie za Nigeria, naona mtu akienda kukufa anaita mtoto wake anapenda sana na anamubless. Nikamuuliza kama naenda kukufa? Akaniambia no, I'm not going to die. But hata kama nikikufa, so you are going to promise me that venye umeniambia hapa, we are going to fight for it and we'll make it. Nikamwambia yes, but don't die, because when you die, my siblings, they will kill me. Please. Akaniambia I'm not going anywhere. Akaniambia sasa naweza lala kidogo. Nikamwambia lala, but sitoki hapa. Akanishika mkono na akalala. Na mimi nikalala hapo. But alikuwa amekufa. Yeah. Dokta ndiye alikujanga. Akasema amuka, mama yako ameshakufa. Kamwambia dokta, mimi sipendi mtu akuongea shit. Kama una kazi nyingine ya kufanya, enda uokote uchafu, hapa kumejaa uchafu. My mom amelala. Usimtakie mabaya. Akasema I'm telling you the truth. Angalia tu, kuna mashine alinionyesha, kaniambia unaona roho haifanyi kitu yoyote. Na alikuwa amenishika mkono sana. Sitabidi waite dokta ndio amtoe hiyo mkono niachie. Wakaambia ma siblings wangu walikuwa wamekaa nje. Wakaambia kwamba mom amekufa. Hawakuamini. Walisema mimi ndo nimemuua. Kama vile niliua baba yao. Because mimi ndo nililia baba yao akashikwa. Sikuamini, si hata sikukubali mtu hata mguse, nimuamsha. Nikamwamsha hakuamka.
Ni miaka mingapi iliyopita?
Ilikuwa 2015.
2015. Kwa hivyo you're still hurting.
Yeah.
Yeah, so sorry. Miaka 5 sasa, eh?
Yeah.
Ulifikaje Kenya?
So after hapo balimuzika, ma siblings wangu hawakubali nimuzike. Walisema mimi ni mchawi, ni mrogi, mimi ndo nimeua mama yao, waende waangalie kwa CCTV nini. That day nilikimbia kwa barabara kama mwendo wazimu. Nikasema mom, ulini promise everyone is alive in this world. Kwani ulinidanganya? Hutaniacha. Walimuzika wakamaliza. Then maisha kaendelea. Sikuenda kumuziki hiyo day, but after hapo vile alimaliza kumuzika nilienda kumtembelea, nikamwambia haungenidanganya. But nikaona kulingana na mapenzi kwa ananipenda, nikamwambia it's okay, you can sleep, but jua nimekungoja, anytime unaweza amka. Sasa kutoka akufe, sikukuwa mtoto kwa nyumba tena. I was house help na niko na mkono mmoja. Napewa mablangeti, vitu ngumu ngumu, fua, enda kwa mlima ulime, badala niende shule. But I think before mama wangu akufa alikuwa ameenda kuongea na shule, nilikuwa na director wa shule nilikuwa nasoma. So director anapigia brother yangu mkubwa simu every time. Kwani sister yako mdogo ako wapi?
Hakuna ma exam nafaa kuenda shule. Akamwambia mimi ni mgonjwa na ananidanganyishia na mimi niko hapa tu. Nikamwambia kwa nini unadanganya mimi ni mgonjwa na niko hapa? Kaniambia wewe hautarudi kusoma, kazi yako you are just evil. Kazi yako tu ni kukaa hapa na utufanyie kazi. Sister yangu kwa anatoka shule umuoshe miguu. Ambia okay, kama hiyo ndio mnataka ni sawa, but mjue mom anawawatch.
Ni wakati gani ulikuja Kenya ukaona sasa huyawezi tena hayo mateso?
Yani nikiwa form 6 nilimaliza exam bakanifukuza.
Ulifikaje Kenya?
Kunifukuza kaniambia rudi kwenu ni Kongo. Nikamwambia actually na mimi nilikuwa na hiyo akili ya kurudi kwetu because nimechoka na mateso yenu. Wakanipea tumanguo kangu kidogo kidogo tu. Nikaweka kwa bagi na nikaenda kwa border Rwanda na Kongo, tuko karibu, tulikuwa karibu nayo. Kufika hapo polisi kakataa. Huwezi ukaingia na wewe ni mdogo bado, hata huna document. Nikajaribu nikajaribu, kaniambia basi enda polisi. Nilikuwa naogopa polisi hiyo time. Nilikuwa 18 years. Sasa itabidi niishi kwa Lake Kivu. Lake Kivu iko na mchanga. Kuna vile nilikuwa nachimba najizika ndani ya mchanga, naweka ingine juu nalala hapo. Nikaa hapo 2 weeks. 2 weeks kuna magari ya reli zinakujanga zinapark karibu na hiyo Lake Kivu. Wakuja mbaba mwingine nilikuwa najua. Naye akaniona akaniambia unafanya nini hapa? Nikamwambia nilifukuzwa home because mama alikufa na wanasemanga mimi ndio nilimuua na ndio niliua baba yetu. But before hata nitoke hapo, shosho yangu alikuwa ameniona. Kuna time nilikuwa na exam, sister yangu akachukua uniform yangu akaiweka kwa matope ati nisiende hiyo exam. Na hiyo exam ilikuwa inisaidie kufanya national exam. Nikalia hiyo siku. Kulia, shosho yangu akaniona, huo shosho sasa yao, akaniona akaniambia ni nini mbaya? Nikamweleza, akaniambia sasa this time unafaa kujua ukweli kwako. So mimi nikashtuka, ukweli wangu ni gani? Akaniambia kuja home. Nikaenda kwake, akaniambia story hii yote sasa. Akaniambia wazazi wako walikufa hivi na hivi, kulienda hivi na hivi. Nililia, nichukua days nilikuwa kwa mountain inaitwa Rubavu Mountain. Kama naangalia Kongo. Nauliza mbona natoka huko na niko huku? Kwa nini wazazi wangu mlikufia huko? Sikuamini. Yeah. Then vile niongea nao mbaba aliniambia acha nikurudishe home. Ukirudi home niongeleshe hao watoto wananijua mimi ni uncle yao. Tukaenda hata tu kufika kwa gate balipigia nduru huko mbali, rudisha huo mchawi, sister yetu naye amegonjeka, huo mchawi ndiye amempea urogi. Ikabidi sasa niambie mbaba, najua aje nirudishe mahali nimenitoa, mimi sina shida yoyote kuishi kwa barabara, kukuwa chokora, nirudishe tu mahali umenitoa. Tukarudi kwa Rekiva, akaniambia sasa mimi sina usaidizi wowote naweza kupea because bibi yangu nikimwambia na kuchukua nikupeleke home hata kubali, ni mwenda ni ule mwenye hata kubali kwamba nimekuja kukusaidia kuishi na sisi, atadhani maybe ni girlfriend wangu.
Okay.
Nikasema it's okay, nimezoea tu hizo zote nimepitia. Akaniambia sasa mimi kesho naenda Kenya, kesho nikienda nitakuachia tu kapesa kidogo kujisaidia na kufood. Nikamwambia it's okay. But before aniambie hivyo nikafikiria, umesema unaenda Kenya, Mombasa. So mimi nilikuwa nadhani Nairobi ni nchi moja na Mombasa ni nchi ingine. Nikamwambia how about unitupe mbali. Akasema sasa nitakutupa mbali. Yeye hakuelewa yeye namwambia mimi nibebe, alafu uende unitupe mbali kabisa. Mahali sitaona masiblings wangu, mahali naenda kusahau mama yangu, mahali naenda kusahau Kongo ama Rwanda, mahali sitaki hata kuona mtu yoyote kutoka hizo nchi mbili. Akasema ni ngumu because wewe ni mtoto mdogo, hauna document nini na nini. Nikasema okay, it's okay. Kuna vitu tunaweza fanya. Unaniweka kwa goods zako ndani, hizo hiyo mizigo niweke ndani kama mzigo, najua nitafunga tu, sitabomoa mpaka tufike mahali tunaenda. Tulifanyanga hivyo. Ya Rwanda kulikuwa ngumu because polisi naenda kishisimamisha, ni lazima check. Tukafika border Rwanda na Uganda. Akaniambia hapa kupita ni ngumu, lazima uende uzunguke mlima. Kuna mahali watu wanapitia ni private, mtu aweza kajua. Akanionyesha njia na mimi nikafuata njia. Nilala usiku kwa hiyo boda kama nimengoja chekiwe tuendelee. Uganda ni rahisi because polisi kikushika utampea pesa, muendelee.
Tukafika Kampala ilikuwa usiku, tukakuja mpaka Busia. Kufika Busia tulifika ilikuwa Friday, ilikuwa siku ya soko. Akaniambia sasa mimi lazima nikae hapa 3 days ama 2 days, bacheki mizigo yangu ndio nikufuate huko mbele. Unaona leo ni siku ya soko, lazima upite katikati yao watu ndio uweze kuvuka sasa boda, ndio uingie Kenya. Nitakufuata huko, tafuta vile utalala, ulale nje ama wapi, but nitakufuata huko. Unasimama hapa na hapa na hapa, nipa direction. Kanionyesha mama nono hivi wenye kwa nafanya hiyo kazi ya kupitisha watu, napita katikati ya wale wa mama. Nikapita na nikafika Kenya.
Okay.
Nikakaa hapo kwa barabara, nikamngoja, nilala chini ya kibanda hapo Busia. Nikamngoja mpaka 2 days ikafika, ndiye akapita boda, tukaendelea Kenya.
Sasa hivi unafanya nini Kenya na ulipofika Kenya kwa nani alikusaidia?
Okay, vile nilifikanga Kenya nilikuwa chokora for 3 weeks Kikuyu.
Mhm.
Hapo ndiye alisimamisha gari yake na akanipea 500.
Mm. Mm.
Nikaishi kwa barabara na machokora wengine, kaanza kunifunza Kiswahili.
Mm. Mm.
But after hapo, after hizo 3 weeks, Kikuyu kulikuwa na siku ya soko.
Mm.
Then kukapita mbaba mwingine anaongea Kinyarwanda kwa simu.
Mm.
Itabidi nimsimamishe, nimwambie unaongea lugha yangu. Nikamwonyesha na lugha ya Kinyarwanda.
Mm.
Kaniambia yes, mimi ni Mrwandizi. Nikamwambia na mimi ni Mrwandizi. Nikamwambia mashida zangu zote. Kaniambia acha niende niongee na bibi yangu, nione kama tunaweza kuchukua, tunaweza kuadopt.
Mm.
Akaenda kuongea na bibi yake na mbaba kanikujia. Kitu ya kwanza ni surpriseiwa vile au ako na watoto wengi, 8 children, na bado bibi ako na mimba.
Mm. Mm.
Nikasema it's okay. Na kwa karoom kamoja wakanichukua one week, kulikuwa poa kama mgeni na wananizoesha tu, walikuwa naishi Kinoo, wananionyesha maisha vinaenda, but wiki ya moja iliisha, wakaanza kunifanyisha kazi kama house help.
Mm. Mm.
Hiyo ndio shida, na ako na 8 children na ni tudogo sana, so lazima nifurie hao watoto, niko na mkono moja, lazima nipike, lazima asubuhi niamke ni bebe jikani 12 ndio nijaze drum, mpaka nasikia mgongo imevunjika.
Okay. Mm. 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 Mm.
So nikaona tu maisha haiko poa, nikasema afadhali nirudi kwa barabara kwa chokola. Nikaenda kwa church ya Catholic, nikalia, kaambia Mungu, mbona mi nimekosea nini? Mi niko ready kukufa, unaweza niua tu niende. I don't want these things to happen to me every time.
Mm.
Hata sijaikaa 2 minutes nisikie niko na amani kwa roho yangu. Vivyo tu nalia, kuja mfadha mwingine kaniambia, jina yako na mbona unalia?
Mm.
Nikamuelezea kila kitu, akaninunulia line, kaniambia chukua hii line, aliregister na ID yake, chukua hii line, kuwa na pesa nitakuwa nakutumia, but uende uendelee kuishi tu na hiyo family.
Mm.
Akaniambia hata kuna UNHCR na inasaidia watu kama wewe. Akanipea direction na nikaenda Shauri Moyo. Kufika Shauri Moyo akanipea document na nikaendelea kuishi huku Nairobi. So nikikuwa hapo, kuna simu yenye nilikuwa nimeiba, nilikuwa chokora, nilikuwa nimeificha.
Mhm. Mhm.
Nikachukua, niliiba tu nilikuwa Kikuyu, sikumbuki mtu mwenye nilikuwa naiba, but ni mama mwenye kwa ameipea katoto kadogo, anacheza nayo na mama ananunua mutura.
Uliibia nani? Mm.
So itabidi kale katoto nikapea barua nichukue simu.
Okay. Okay.
Yeah, sijui kama niliiba, but Mungu anisamee. Na huyo mtu kama alikosa simu yake naweza kuja nimrudishie.
Mm.
Bado niko nayo.
Okay.
Yeah, so nikachukua hiyo simu nika search how can I get help as a refugee. Nikapata International Rescue Committee, ni organization inasaidia wakimbizi kusoma.
Mm.
Nikawaandikia, wakanipea appointment ya kufanya training. Kufanya training, wakasikia mawazo yangu, wakasema unahitaji usaidizi ukweli. Nikaanza kusoma sasa. Niliwauliza ni nini naweza soma ndio nikuwe famous. Kaniambia lazima kuwe mtangazaji basi.
Mm.
Nikasema it's okay. Hata naweza kuwa hamu kuwe actress, act movie. Nikasema it's okay, bora nikuwe famous. Na ni nini ingine naweza soma ndio niweze kusaidia walemavu? Wakaniambia tu maybe usome kitu kimoja, kitu kingine utasomea after. Nikachoose sasa kusomea media.
Mm.
Ndio sasa nikachoose kuenda The Capture Media Institute, nikaanza kusoma. Actually vile nilianza shule, kuna vile nakupea fare ya kwenda shule every day. Nikaambia wale wa mama kwamba ule mama na baba wa Rwanda wenye walinisaidia, nimetoka kwa nyumba yenu naenda kutafuta nyumba yangu. Sasa Kiswahili imeanza kukuja kuja, ka English kadogo.
Mm.
Nikatoka Kinoo na nikaenda kuishi Kabiria. Nikatafuta nyumba ya 2000.
Nilikuwa natandika manguo yangu, najifunika tu manguo yangu. Nikaenda nikaita wale machokora wote nilikuwa naishi nao kwa barabara Kikuyu, tukaishi nao kwa nyumba sasa. Natoka Kabiria na mguu mpaka Hazina Towers hapa town. Natembea na mguu. Ndio ni save ile pesa ikue ya rent. Na ndio nikulishe wale wenzangu machokora nilikuwa naishi nao kwa barabara. Nilikuwa nafika shule na naoga, narudi bafu, naoga. Mtu asijue kwamba nimetembea na mguu. Nilikuwa na viatu zangu za kawaida za kutembea nazo mguu na zingine za kuvaa nikiwa class. Mtu hakuwa anajua. Nikaanza, so nikaambia mwenye kuwa director naweza fanya kazi ya kupanguza shule. Akanipea hiyo kazi. Nikasoma na bidii because nilikuwa nasema lazima nikuwe famous no matter what. Nisoma na bidii na akanipea kazi sasa. Nikaanza kufanya kazi ya photography kwa studio yake. After hapo one year haikuisha kama nimeingia Kenya. Nilikuwa nimeshaitwa interview ya kwanza na Michael Gitonga, KTN.
Wow.
Hii ilikuwa ya kwanza. Mwaka hujaisha nikasema God is great. Kitu ya kwanza ilinishangaza ni vile mtu wa kwanza kuniambia interview, sister yangu. Usiniulize alijua aje.
We.
Niliona kwa Facebook, mtu amenitafuta, ameniandikia, hata haja find friend. Ameniandikia tu, "Oh my sister, we love you." Seriously? Sikumjibu because nisema nikimjibu saa hiyo nitamuongelesha vibaya, tu ninyamaze. Maisha kaendelea mpaka saa hii mahali niko nasema afadhali hapa niko kuliko mahali nilikuwa. Ma siblings wangu mahali wako ni wasamee actually, but I'm not ready to talk to them.
Wow. Yeah. Lakini uliwasamehea.
Niliwasamee.
Okay.
Hata wao wengine wenye waliniumiza mi nimeshawasamee.
Kwa hivyo sasa unafanya kazi gani?
Okay, for now I am a photographer. Sina ile kazi naweza sema niko na kazi, but na do photography freelance, so nikipata customer naweza shoot.
Okay.
Yeah.
Wow.
And now for now I am happy kwamba Jeff Koinange is now my dad.
Oh really?
Yeah.
Alikupataje Jeff Koinange?
Aliniita kwa interview yake, na nikampea propose because when I was here nilisema I want to find someone famous and I need someone to be beside me. So vile tulikuwa kwa interview nikampea proposal because I want to
Mbona unatafuta mtu famous? Why do you want to be famous?
because I want to go somewhere high. High. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka. I don't know why, but nikiwa high, my siblings, they will see them like,
Yaani kwa ufupi unataka waone kwamba uliendelea na ulifuzu maishani.
yeah, na bado maisha inaendelea.
Okay. So Jeff Koinange anakusaidia vipi?
Jeff Koinange for now is my dad. Yeah, actually, he accepted my proposal.
Mnaishi pamoja?
No.
Okay. Anakusaidia vipi?
We talk much, and now kitu ya kwanza nisaidia, I can call someone dad. I have never spelled that name, but now I can spell the name dad.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yuko, he's there for you emotionally, financially.
Yeah.
Okay.
Yeah, he is.
Anatembea na wewe, amekushikilia mkono, eh?
Yeah.
Okay. Wow. Lakini ushapata ushauri, maanake nakuona unalia sana. Unaona pengine unahitaji kupata ushauri zaidi so that you can heal.
Ushauri kama aje?
Yaani counseling, where mtu anatembea na wewe kila siku na kukuzungumzia kwa mapito ambayo umeweza kupitia maishani.
Yeah, namuhitaji, lazima namuhitaji because au watoto wenye nilikuwa nao kwa barabara walikuwa wananisaidia because hata nilisahau kidogo, but vile nimeanza kukua kuwa mkubwa na naona kuna mahali naendelea, wenye walikuwa na mashida na familia zao niwachukua nikawarudisha kwao.
Okay.
Nikaenda nikaongea na familia zao, mtoto wako hafai kuteseka kwa barabara na bado uko hai. Orphanage hatuwezi tukateseka na wewe mtoto wako ako na wewe ateseke. So natumia story yangu, nawapea story zangu, na wazazi wanachukua watoto wao tena.
Okay.
Watoto wanarudi shule. Wenye ni orphanage na watafutia mafamily na wadopt.
Okay.
Yeah.
Wow. Patience Dositha, I wish ningekuwa na muda mwingi zaidi tuweze kuendelea na mahojiano. Maanake najua kuna simu nyingi watu wangependa kuuliza maswali. I will definitely invite you back. Anyway, nasema asante sana, muda umefika. Umetupiga kisogo. Nasema asante sana kwa wale wote wameweza kuwa nami kutoka Saa 4 mpaka sasa hivi, lakini nikumbushe tu ya kwamba Actual Terms kwa sasa inatambulika kama Ino Calcium.